Habari gani wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Mwijaku.
Yep. DC kama DC.
Mwijaku bwana, Mwijaku bwana, sasa hivi maanake tunaweza tukasema ni kashakuwa official kabisa msemaji wa Konde Gang.
Wa Konde Gang. Yeah. Naona matukio mengi anakuwa anaitwa, tuliona kipindi Harmonize na show Arusha aliweza kwenda naye, amerudi.
Na Harmonize akamtambulisha kwamba mimi ukija na ngumi unapambana na mabodyguard, ukija na maneno maneno unapambana na Mwijaku, ukija na mziki unapambana na mimi.
Okay. Napambana na Mwijaku. Jeshi kama jeshi.
Asiro jeshi kamili kamili.
Kwa manake yeye sasa hivi tunaweza kusema anapata chochote kutoka kwa Harmonize kama msemaji.
Ya manake analipwa.
Eti baba sisi simuoni, sijui kaenda wapi. Au toka amesaini deal ya milioni 100, Harmonize akamwambia nicheki milioni 50, akasema uongo.
Babu yule
Sasa mwanangu pepea. Sasa hivi simuoni bana ise.
kwamba amesaini dina milioni 100, Harmonize akamwambia
Harmonize akamwambia nicheki milioni hata 50 au 20, akasema mwanangu siwezi kutoa chochote. Akasema sasa mwanangu mwanangu sijui, alifanya kama tuje kuonana mwanangu. Sikia mwanangu, mimi sitaki nikuone tena hapa. Ni hatari sana. Na sivyo simuoni tena akiongea ongea kuhusiana na Diamond nini.
kapotea bwana.
Wonder sometimes wanaamua kuyaacha kuyapotezea.
Bwana Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti video ambayo inaonyesha akisikiliza ngoma ya nani?
Kili.
Kili, msanii mojawapo wa record label ya Konde Gang, na ameweza kutoa ngoma yake sasa hivi, yani inaitwa ni Mapenzi, ile ngoma ya Kili.
Sawa sawa. Ngapi? Inaitwa mambo mengi. Si mapenzi, si wandoto tena si nani. Nisahau mambo mengi yani kichwa kina so wakati tunasahau hata Harmonize anafahamu kwamba mambo ni mengi kichwani.
Ya, lakini mimi inaitwa Roho.
Walohoni siji.
Inaitwa Roho.
Okay. Sawa.
Inaitwa Roho ile ngoma, au sio?
Okay.
Sasa baada ya Hamisa kuwa amepost ile video, Mwijaku amekuja kuichukua hiyo video alafu nakuja na kusema kwamba dada yake na Mwijaku Hamisa Mobetto ameona isiwe tabu, wacha jipe raha mwenyewe, maana ukitegemea kwa binadamu wenzako huipati,
Kwa acho pewe raha mwenyewe.
kwamba wacha ujipe raha mwenyewe.
Sawa sawa.
Akasema sukari ya Afrika na sasa kwamba sukari ya Afrika na sasa inapenya Marekani pole pole. Akasema roho kutoka kwake Kiri, kutoka Konde Gang kamua kwamba kamua
Kamua.
kamua au ameandika kamua, sio kamua, kamua.
Kamua. Okay.
Anasema kwamba inambembeleza dada yake mie. Afanye nini sasa?
Anaenjoy kwamba dada wa Afrika, mrembo wa Afrika, kwamba asivi anaweza kupenya kuelekea Marekani kwa Rick Ross.
Anaenjoy. Ndio hii ya kwamba sukari ya Afrika na sasa inapenya Marekani polepole.
Yeah. Kwa imeshaanza kuingia, imeshaanza kuvuka mipaka.
Mimi nilikuwa nafikiria ndo hii ngoma, kumbe umetafasiri.
Nani Hamisa mwenyewe ndo anapenya.
Kwa unapokuwa unamtaja Hamisa lazima Rick Ross anakuwa kichwani mwako pia.
Yani moja kwa moja unapoongea Hamisa.
Kwa sentence yoyote ile.
Zamani kwa tukiongea Hamisa tunaweza kuona Diamond kwa pembeni, Mama Dangote nani, lakini siku hizi Hamisa Mobetto tunaona yule mmiliki wa Brea, tunaanza kumuona Rick Ross kwa pembeni, tunaanza kwa sababu ndo watu wake wa karibu. Nasema ndo watu ambao anashare nao mambo tofauti tofauti, mawazo kwamba kuna kitu ushauri wa kibiashara anampigia Rick Ross, nataka niuze vitenge. Unasemaje? Sema vitenge ndo nini? Vitenge ni nguo fulani za kuja. Okay. Anashauriwa kina Rick Ross, sasa hivi ameshapiga hatua. Hakuna tena kupewa ushauri na Watandale wa Tanzania.
Harmonize hapa akaja akaandika kwamba number one in the game. Huyu mwingine akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba jinsi ya kufunga kamba za viatu. Jamani.
Kwa matangazo.
Watu wako faster.
Funga kamba za viatu.
Huyu mwingine sasa kwamba poteza dia, we pasua miamba ufike mbali zaidi. Kwa sasa kwamba hiyo ni ya moto sana. Alafu hapo ubavuni kuna mtoto mzuri. Da, hasikii. Una maana gani huyu?
Sielewa hapa.
Kwamba hiyo nini moto sana. Hiyo ni ya moto sana. Alafu hapo ubavuni kuna mtoto mzuri. Da, hasikii. Sasa kwamba kuna mwanaume huku kaweka repeat nyimbo ya Zuchu nyumba ndogo. Hata simuelewi kwa kweli.
Mwanaume.
Mwanaume hapo kaweka kwenye playlist yake kabisa kwamba bana hii itakuwa inajirudia rudia.
Repeat. Hii itakuwa najirudia. Mimi hata nikaoge nini majani mpaka hata nikubali leo. Eti simuelewi. Mlize brother, muulize kulikoni. Kwa nini unasikiza nyimbo ya Zuchu na hapo ni mwanaume?
Kuna wasa kwamba jamani, kwa hiyo sukari sio ya Zuchu tena, sio?
Okay, amemwambia kwamba sukari ya Afrika. Okay.
Umegasa kwamba hii nyimbo ikiwa umeumizwa na mapenzi ukisikiliza unaweza kulia hadi unaita jina la utoto la baba mzee, kwamba hadi unaita jina la utoto la babu mzaa babu.
Kama unakuwa unasikiza ukiwa umeumizwa kwenye mapenzi, ikuingie vizuri.
Yaani ukitaka hii ngoma ikuingie, sikiliza ukiwa umeumizwa, utaita jina la utoto la babu mzaa babu.
Okay. Hapo ndo utajua sasa, utajua ujui.
Ngoma kali sana. Ngoma kali sana.
Wimbo wa fulani wa mapenzi ambao hakika kama vile ulikuwa unampenda mwanamke afu akakutenda, ukasikiza wimbo huu, au mwanamke alikuwa na mshikaji akamtenda, akasikiza wimbo huu, machozi mengi sana.
Sijui kilichobaki nomba kwa labuka msikoni wa ndani.
Yaani akiamka asubuhi ndugu yangu hapo, ungekuwa msanii Tanzania tusingekuwa na msanii hata mmoja. Yaani kama watu wangekuwa hivi, basi Tanzania tungekuwa ni watu wa mwisho kwenye swala la muziki.
Wangu mimi ningeimba ungekuwa unaniona kwa hela.
Sasa ndo maana akashindwa kuimba. Endelea tu kupiga story hapa za town.
Sasa kwamba naomba Hamisa apewe ulinzi mkali na Konde Gang Tembo.
Kwa sababu kasikiza wimbo tu wa Konde Gang.
Sasa kwamba kwa hiyo Diamond shemeji yako sio? Mwijaku.
Si dada yake, ni shemeji yake, lakini ashasema kwamba mimi nikija nikaona kwamba nyumbani imekuja posta afu posta imeandikwa na Diamond, nasimama kwenye kikao cha familia Sky, naondoka. Kwa sababu yeye hampendi Mondi, ndio maana anaweza kafanya hivyo. Lakini unaongea tu pesa ndio inaongea mzee. Mkuja fungu pale kwanza, wale mashemeji kwanza kabla mjapokea hamjafungua barua, kila mtu laki laki. Sema hapo mwisho wa siku naambiwa ni Mondi. Sema sasa tufanyeje kama ushakubaliana, tufanyeje sisi bana, tuachie bana, endelee na maisha yao kama kawaida. Uenjoy.
Mapenzi Mwijaku asivyo achaguliwi.
Sasa unamchagulia mwanaume, unamchagulia mwanaume kweli? Ushatoka kwenye hizo zama, si mambo ni burudani.
Umeweza kwamba Hamisa kwamba Micha chukia hapo hapo tangi bovu naja. Huyu sio Mtanzania.
Ashukia hapo hapo manake.
Kwamba Micha chukia hapo hapo tangi tangi bovu naja.
Tangi bovu. Tangi bovu.
Umeweza kwamba mzazi mwenzie na umchukiae.
Huyu ndo utafanyeje sasa? Unamchukia Mondi lakini kazana na dada yako.
Kwa kwamba this song is so so amazing.
Yo, it's amazing.
Manake Hamisa Mobetto na Mwijaku sasa atafanyaje? Hamisa ameshazaa na Mondi.
Sina mizana, yani unayemchukia kazaa na adui yako.
Da.
Utafanyeje sasa?
Bwana, weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.